Hiyo mipango sio jina la utani, ni la kwangu mwenyewe mipango. Na mpango wa leo ni kumkimbiza shetani na wahalifu wake. Wasipookoka cha moto watakipata. Maana tunasema kwamba asiyefunzwa na mamaye atafunzwa na nani? Na ulimwengu. Leo hapa tunatangaza hadharani, hatukamatani. Siku nyingine ukikamatwa na serikali usije ukasema umeonewa. Wakubadilika abadilike leo. Mimi ni msaidizi kama nilivyosema wa afande mkuu wa polisi jamii mkoa wa Tabora. Katika kitengo hiki sisi lengo kubwa ni kutuunganisha sisi jeshi la polisi pamoja na wananchi ili tuwe kitu kimoja. Ili tufanikiwe kuondoa uhalifu lazima kwanza moja tuwe wazalendo, na ili uwe mzalendo umekubali kufa na kupona kwa ajili ya watu wengine. Usipokuwa mzalendo utaangalia manufaa yako mwenyewe kama alivyokuwa anasema. Utakamata mhalifu hautamfikisha. Tunasikia kuna wengine mtoto wako anapewa mimba halafu unakaa unanipa ng'ombe ngapi wewe? Hao ng'ombe watakusaidia nini? Kesho watakufa, lakini mtoto wako angekufa maishani. Kamata, fikisha panapotakiwa, shughulikiwe. Sijui mnanielewa jamani? Mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Sikia tena andiko linaendelea kusema ya kwamba itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Haleluya! Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nisamehe, nilifikiri niko kwenye mkutano wa Injili. Niendelee nisiendelee? Nakaribia kumaliza jamani. Mkitaka mje muandae mkutano wa Injili. Leo tumeandaa polisi jamii, tuunde vikundi vya ulinzi shirikishi. Siku hiyo muandae mkutano wa Injili, tunahubiri na watu watubu. Watu wakitubu hakutakuwepo na ubakaji. Watu wakitubu mke hata kuibia mke wako. Ujue wakati mwingine mtu anazaa naye fanana na fulani kwa sababu kachepukia kule, lakini bila michepuko hiyo utazaa mtoto anafanana na kwako. Lakini hata kama nafanana na wajirani, kama Mungu kakusudia, hapo safi. Haleluya!